Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa leo kuzungumza na Carlos Mastermind. Bila shaka watu wengi sana wanamfahamu mwamba huyu. Tutakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Betha, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Kaka Carlos, habari yako?
Nzuri.
Uko vizuri?
Nzuri, mambo.
Poa, kitambo hatujafanyana interview.
Nyie si mpaka msikie matukio.
Kwa sisi wazee wa matukio tu.
Nyie mkisikia matukio ndo mnanitafuta.
Sawa sawa, lakini tuzungumze kwenye upande wa kimichezo. Yako mengi ambayo tunataka kufahamu kwako Carlos, tukianza kwanza na hili la Mligo pamoja na Semfuko. Ziko tetesi ambazo zinasema kwamba bana Carlos sasa hivi na uongozi wa Simba ni kama vile hawana maelewano, lakini pia tumeona wachezaji wako wamesajiliwa Simba, Semfuko tumeona katambulishwa. Kwanza tufahamu hili la kusema kwamba hauelewani na uongozi wa Simba ni kweli, lakini tuambie dili la Mligo limefikia wapi? Hatumuoni pre-season, hatuoni picha za mazoezi na wachezaji wenzake.
Unajua ukishafikia kwenye level ya at least kuandikwa andikwa kidogo, especially kwenye industry yetu ambayo ni ya coverage kubwa. Unajua sports coverage yake ni kubwa.
Sana.
Sasa you can imagine watu hata wakiwa 100,000 au milioni, perceptions zao zinaweza zikawa 100,000 au milioni tofauti.
Ni kweli.
Unaona eh? Na vitu vingi ambavyo vinasemekana kwenye mitandao havina ukweli. Unaelewa eh? Kati ya club na viongozi wake ambao mimi naheshimiana nao na wao wananiheshimu ni Simba Sports Club.
Okay.
Kwanza watu wanatakiwa wajue mimi ni fan wa Simba Sports Club.
Lia lia.
Yaani mimi ni yule Simba akifungwa naweza nikalia machozi.
Nakufahamu kaka.
Umeelewa eh? Kwa hiyo unaweza uka detect ni jinsi gani naipenda Simba Sports Club.
Simba.
Hiyo moja. Lakini pili, mahusiano yangu na viongozi, manake it's more of profession, ni kazi. Na mimi nimebarikiwa kutenganisha mapenzi na kazi.
Na kazi.
Kwa hiyo inapokuja swala la kazi, mimi nina mahusiano mazuri sana na viongozi wa Simba.
Okay.
Sana na viongozi wa Simba. Na ninavyoongelea katika muktadha huo, manake unamuongelea labda rais wa club Mo Dewji. Mo Dewji is my very good friend.
Okay.
Na sometimes napokuwa na issue ambayo tunatakiwa tu discuss kwa pamoja, either ananicheki na mimi namcheki. Lakini unamuongelea Murtaza Mangungu ambaye kimsingi ni ndo mwenyekiti wetu, sio? Mzee Murtaza mimi rafiki yangu sana sana, yani hata hapa naweza nikampigia tukaongea tukafurahi, sawa eh? Lakini mimi na dada Zubeda sio tunakutana kutana tu, hatujawahi kufanya operation yoyote official mimi na yeye, unaona eh?
Okay. Sawa sawa.
Lakini naongelea spokesman Ahmed Ali is my very, kwanza ni jirani yangu hapa ofisini, lakini ni mtu wangu wa karibu sana.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tu inakupa picha ni jinsi gani mimi na Simba tuna mahusiano mazuri.
Picha kamili. Mazuri.
Lakini pia kuna kiongozi mmoja wa Simba anaitwa Kita Hussein.
Kita Hussein.
Yeah, Hussein Kita is one of the professional leaders ambao kimsingi mimi naweza nikamuona at a very top level kwenye profession.
Okay.
Kita Hussein, yani is settled, is humble, ni mtu ambaye anafanya vitu katika uweledi wa hali ya juu sana. Lakini hao wote wako Simba, umeelewa?
Ndio, naelewa.
Kwa hiyo huo uvumi ya mimi na viongozi wa Simba au Simba, no, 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 havina ukweli wowote.
Na viongozi. Na hili la Mligo limekaaje? Kwa sababu inasemekana kwamba mchezaji wako ndio amesababisha mpaka yule Miraji ameweza kuaga ndani ya klabu ya Simba. Nimeona amefanya interview na kusema kwamba bwana yeye mwenyewe ndio ameamua kuvunja mkataba na Simba. Pengine ingizo la mchezaji wako ndio limepelekea Miraji kuondoka Simba.
Hapana, hiyo it's more of technical, na mtu ambaye anaweza akajibu hilo ni either viongozi au mwalimu. Mimi nachojua Nilipata call ya Mligo kuhitajika Simba. Call ya kwanza ilianza kutoka kwa scout wa Simba, yule mzungu. Yeye ndo alimapproach Mligo, na of course Mligo alipass by communications za viongozi wa Namungo na mimi, mazungumzo yakaanzia hapo. Kwa severally tumekuwa tunaongea na viongozi pamoja na mwalimu. Ndo hiyo hiyo sasa kuonesha kwamba mimi sina mahusiano mabaya na Simba, kwa sababu hata hili la Mligo ni busara ya viongozi hao hao na mwalimu ndo ambayo kimsingi tumeanza mazungumzo.
Na viongozi.
Yeah.
Okay, kwa kwamba dili lake wewe ushamalizana na viongozi wa Simba.
Unajua Mligo ni mchezaji wa Namungo by contract, mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili iwe official na Simba wapate mkataba wa Mligo,
Wa Mligo
lazima Simba wamalizane na Namungo.
na Namungo. Sawa sawa.
Then sisi tutakuja kuhusika kwenye kitu kinaitwa personal terms za mchezaji.
Na mchezaji mwenyewe.
Kwa hiyo kimsingi hatujamaliza kwenye upande wa personal terms. Maana yake nataka kuamini kwamba Simba na Namungo bado inawezekana hawajafikia walipotakiwa kufikia, but the deal is on. Hatujui litafikia wapi au litaishaje.
Sawa sawa.
Yeah.
Carlos, nikurudishe hapo nyuma kwenye upande wa viongozi ambao uliwa mention hapo, nikianza na mwanadada Zubeda ambaye ni CEO. Umesema mnakutana tu kwenye kazi lakini sio ile sana, lakini Zubeda ni CEO wa Simba, ina maana wachezaji wote lazima wapitie kwake.
Unajua Zubeda ni mpya na hana muda mrefu kazini, lakini kwa kazi ya CEO utakutana naye kwenye issues ambazo moja kwa moja zinahusu wachezaji wako kwenye utendaji. Umeelewa eh?
Sahihi.
Kwa mfano last time mimi nimekutana na CEO wa Simba kumuongelea mchezaji ni kipindi Kibu Dennis hakuwepo kambini.
Okay.
Umeelewa eh? Na Zubeda hakuwepo. Kwa in case kama Zubeda angekuwepo ina maana ningeweza kukutana na Zubeda.
Na Zubeda. Sawa sawa.
Lakini kingine tulikutana pia na CEO wa Simba kipindi ambacho Kibu anapewa adhabu ya kutokuwepo kambini. Kuna ile kwamba mlikutana kwa maana ya mchezaji anakosa na nini, unaona. Sasa baada ya kamati kukaa ikatoa rule kwamba mchezaji anatakiwa aadhibiwe. Kwa na mimi tena nikaitwa kwa ajili ya kutetea adhabu, either ifutwe au ipunguzwe.
Apunguziwe. Okay, sawa sawa.
Lakini nashukuru adhabu ilipunguzwa kwa asilimia kubwa sana, lakini aliadhibiwa. Kwa hivyo vikao vyote Zubeda hakuwa CEO.
Sawa sawa.
Lakini I'm trying to say kwamba nitakuja nitakutana naye severally kwenye masuala ambayo yanahusiana na operations za club.
Sawa sawa. Umemzungumzia Kibu Dennis hapo Carlos, ni mchezaji ambaye unamsimamia, lakini Kibu Dennis amekuwa ni mchezaji ambaye ana makosa makosa mengi sana. Kama msimamizi ambaye unamsimamia, hili unalizungumziaje? Lakini pia niliona andiko lako la kumtakia kila laheri Kibu Dennis kwenye mitandao ya kijamii. Tuweke wazi, Kibu Dennis alikuwa wapi na kwa nini uliyemtakia kila laheri?
Unajua katika vitu ambavyo vina contradict watu ni Kibu na hayo matatizo matatizo. Sawa, eh? Mimi naita contradiction kwa sababu dadangu Betha, katika wachezaji ambao mimi na wa manage, Kibu ni mtu mwenye nidhamu kubwa sana sana.
Ndio. Unasema kweli?
No, una access ya kuuliza Simba watakwambia, yani Kibu is one of the most disciplined players. Vitu vinavyotokea ni tafsiri tofauti ambayo inaenda kwenye jamii.
Okay.
Nitakupa mfano. Kibu ni mchezaji wa Simba,
Mpaka sasa hivi
Mpaka tunavyoongea ni mchezaji wa Simba, na ndio maana sasa hivi yuko Misri.
yupo Misri.
Yeah. Hii duru la pili ameondoka nao.
Oh.
Alirudi last week Jumatano, ameondoka juzi Jumapili kwenda Egypt pamoja na club. Umeona? Kibu alipata mwaliko wa trial Marekani. Ule mwaliko kimsingi Simba walikuwa involved, na Simba walijibu kwa barua kwa ile club na mchezaji kwamba tume accept aendelee na nini na majaribio.
Na majaribio.
Umeelewa? Sasa hata nyie tu mkijiuliza na mkapata picha kwamba klabu ya Marekani inamruhusu vipi mchezaji afanye trial kama hana baraka kutoka kwenye klabu yake ambayo kimsingi inamiliki. Na nitakurudisha nyuma, Kibu alienda Norway kipindi fulani, lakini alirudi haraka sana. Moja ya sababu ya kurudi ni kwamba Simba walideny yeye kufanya trial wala mazungumzo. Hicho ndo kitu ambacho kilimrudisha Kibu.
Kumbe hiyo ndio iliyopo nyuma ya pazia ambayo sisi hatuifahamu.
Yes, ile klabu ilisema kwamba tunajaribu kuwaomba Simba wewe uanze program, lakini Simba walisema no, we need him back. So he came back very quickly. Unaona? Sasa hii kwa nini amekaa zaidi ya wiki 3? Ni kwa sababu Simba had blessed 100%. Sema sasa ndo hayo hayo tunarudi, yani kwenye ubaya Kibu, kwenye ubaya Kibu, lakini
Kumbe ile kila la heri ulikuwa unamtakia huko kwenye trial.
yeah,
Okay.
nilikuwa na kamanda wangu yule, kwa hiyo namtakia.
Jeshi kabisa. Sawa. Mara ya mwisho Bwana Carlos, watu wa PMTV walizungumza na wewe kuhusiana na mchezaji Mohamed Hussein ambaye unamsimamia pia, na ukasema kwamba Mohamed Hussein anamaliza mkataba na Simba na kama itatokea kuna timu inamhitaji basi kipaumbele mtaipa klabu ya Simba, lakini tumeona tofauti, mchezaji ameaga klabu ya Simba na anaendelea kuiheshimu klabu. Kwanza nini kimeendelea hapa katikati mpaka tumeona Mohamed Hussein ametuaga kwenye mitandao? Pumzi kidogo, tukupe maji.
No, sawa Mohamed. Mohamed ana respect kubwa sana kwa Simba. Sana sana. Yani tunasema kama nyimbo manake kama ina vesi 4, manake vesi zote 4 ameziimbia Simba.
Simba.
Umeelewa eh? Kwa hiyo you can imagine how much respect anayo kwa Simba. Lakini pili, yeye amekuwa kiongozi Simba kwa muda mrefu. Lakini leo tunavyoongelea mafanikio, Mohamed is the most decorated local player. Most decorated, hizi decorations zote kazipata akiwa Simba.
Simba.
Na ndio maana hajawahi kuto i prioritize Simba kwenye mambo yake. Umeelewa? Ni hicho ni kitendo cha heshima, hicho ni kitendo cha acknowledgement kwamba Simba anastahili hiyo heshima. Lakini nitakwambia kitu kimoja, usajili ni process kubwa sana na ni process ngumu sana. Ndio maana unasikia Carlos Mastermind tatizo, ndio maana unasikia hivi tatizo, umeelewa eh? Viongozi shida, wazembe na nini, kwa sababu hiyo ni process ngumu sana.
Shida.
It's never easy. Mimi nimekuwepo kwenye table of negotiations ngumu sana, najua how hard it is. Kwa hiyo nachotaka tu kusema very briefly and shortly ni kwamba kitendo cha kuiaga club maana yake hiyo biashara haikuwezekana.
Oh, haikuwezekana.
Umeelewa? Haikuwezekana, lakini it was very mutual. Ndio maana sidhani kama kuna sehemu labda umeona andiko la club kwamba linalalamika au mchezaji analalamika. Umeelewa eh?
Na hata jana nimeona kuna andiko Ahmed ameandika, amesema kati ya wachezaji anaowaheshimu na kuwapenda.
Ni Zimbwe.
Umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo hakuna shida, hakuna tatizo. It was a very mutual release. Umeelewa eh? Nataka tu watu waelewe hivyo. Yeah.
Sawa, lakini Zimbwe ametoka Azam Academy, Kagera na Simba. Pengine tutarajie kumuona Zimbwe akiwa mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini pia vipi kwa upande wa ofa kwa maana ya timu za nje, ni timu gani ambayo inaongoza sasa hivi dau kwa upande wa Zimbwe?
Hiyo kudisclose hatutaki kwa muda huu. Umeona? Full focus iko kwenye CHAN. Bado tunaendelea negotiations tofauti tofauti, lakini kwa maana ya interest itafall wapi? No, we don't want to disclose that.
Kwa unataka kusema mpaka sasa hivi ni kwamba bado hajapata timu ya ile kwamba hii hapa timu tayari ameshamalizana nayo. Hebu tuweke tu wazi meneja.
Kwa mwenendo unavyoenda ungekuwa ushajua. Kwa sababu unaona Simba wanatambulisha wachezaji wao almost wote, si ndio? Wanaelekea kumaliza. Yanga nao nahisi washamaliza.
Bado hajamaliza Yanga.
Bado? No bwana, wamemaliza Yanga.
Na nasikia jana Yanga hao kuna mtu anataka kumtambulisha jana.
Yaani siku ya jana.
Siku ya jana kuna fullback atakiwa atambulishwe jana.
No. No, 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 no.
Ilikuwaje?
Yanga hawajaachana na Boka, sijaona, lakini hawajaachana na Kibabage, sijaona, sio? Wamewapa thank you wachezaji wengi, sio? Lakini sijaona Boka, sijaona Kibabage. Sasa Mohamed anaenda kucheza wapi? Anakuwa fullback watatu.
Kwa kumbe kwa kodi hiyo sasa ibidi tuelewe tu kwamba bado mambo bado.
Yeah.
Mnaendelea kwanza kufanya mazungumzo na timu zinazokuja.
Yeah, bado tunaperuzi. Bado tunaperuzi. Yeah.
Sawa sawa, lakini imebidi nikuulize hili swali ambalo nimekutana nalo likizungumzwa na wadau mbalimbali wa soka wakisema kwamba kuna fedha bwana Carlos ulikuwa unaidai klabu ya Simba na ndio sababu kubwa iliyopelekea kwamba Mohamed Hussein kushindwa kusaini mkataba mpya na Simba.
Ndo hayo hayo.
Lina ukweli hilo?
Hamna ukweli wote hapo. Ndo hayo.
Carlos, tuweke tu wazi.
Sasa kama mimi nawadai Simba na ndio sababu ya Mohamed kutosajiliwa, mbona Semfuko amesajiliwa, mbona Anthony amesajiliwa? Sijui kama unanielewa.
Nani?
Anthony Mligo, wachezaji wangu.
Okay, tuendelee tu. Kwa itakuwa Mohamed Hussein.
Ya, ndo wachezaji wangu mimi napenda kuwaita kwa majina ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo Semfuko amesajiliwa na viongozi hao wameni approach kwa ajili ya Anthony. Kwa hiyo kama kungekuwa na issue ya kwamba hawa na wadai siwezi kufanya nao biashara, inawezekana hizi biashara hata zisingeongelewa wala zisingekuwepo. Yeah. Kwa hiyo huo ni uvumi ambao kimsingi hausababishi biashara zisifanyike.
Sawa sawa.
Sio kama unanielewa. Huo ni uvumi ambao hausababishi biashara zisifanyike.
Zisifanyike. Sawa. Tunataka tufahamu, tunafahamu kwamba wewe unawasimamia wachezaji wengi. Sasa tunasikia sikia, hebu tuambie labda Carlos, kwenye hii ligi kuu ni wachezaji wangapi ambao unawasimamia, lakini pia nje ya ligi kuu ya Tanzania kuna wachezaji ambao unaona unawasimamia wako nje?
Yeah, mimi na wachezaji ndani na wachezaji nje. Lakini wachezaji wengi wa nje pia ambao wanakuja ndani, involvement yangu ni kubwa sana. Siwezi kudisclose kwa sababu wengi wanakuwa na management zao. Ndani na wachezaji 12.
12. Kwa vizuri.
12. No, wachache sana. Kwenye management au ni wachache.
Na kati ya managers ambao wanamiliki wachezaji wachache ni sisi na hisi. Yeah, kwa sababu unajua role of management ni ngumu sana. We are trying to squeeze a smaller number as we can ili tupate tuweze kuwa feed enough. Umeona, tuwafanyie kazi ambayo kimsingi inastahili. But we are looking forward, mwaka huu tutaongeza wawili ambao tushawa approach, lakini ile checklist yetu ya kutika hatujamaliza, kwa sababu sisi kimsingi ili uwe kwenye Cal Pro sio chini ya miezi 6.
Wawili.
Huwa tuna kuscout sio chini ya miezi 6 ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo kuna mchezaji mmoja nilimapproach juzi, nikamwambia mtaa wao, nikamtajia wazazi wake, nikamtajia umri wake na nchi ambazo alikwenda. Ananiuliza umejuaje? Ndio kwenye process hiyo hiyo, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi ndio maana wachezaji wangu mimi tunapokuja kwenye swala la kuwatetea maisha yao, maslahi yao, hapo mimi huwaga siteteleki kwa sababu nawajua, and most of them ni wachezaji ambao wana hali mbaya kwao, ni maskini sana.
Mazingira ni magumu.
Wachezaji wengi ambao sisi tunawa manage ambao wanaweza wakaleta sample ya wachezaji karibia wote nchini, wasipotuma pesa ya luku, unajua umeme hauwaki nyumbani. Wasipotuma ada, manake watoto shule hawaendi.
Hawaendi.
Sio wao, waweza wa mjomba au wadogo zao, umeelewa eh? Wasipotuma pesa ya matibabu, kuna mtu unaweza kusikia amefariki. Umeelewa eh?
Kuelewa hapo.
Kwa hiyo wanatumia jasho lao, nguvu yao, akili yao kukomboa familia zao. These guys are very very poor. Very very poor.
Na huwa inakuia ugumu wote kwa sababu kuwasimamia wachezaji 12 lazima kuna namna, changamoto zipo kila mahali. Huwa inakuia ugumu wote ule.
Yeah, wachezaji hawafanani. Wachezaji hawafanani kwa sababu hawafanani kwa maana ya uelewa wao, tabia zao, maeneo yao wanayotoka.
Tabia.
Kuna maeneo ya asili ambayo kumchange mchezaji wa huko huwezi.
Kwa mtihani kidogo.
Mtihani, umeona eh? Lakini mimi ni mtu ambaye very very flexible. Yani ndio maana bond ya Carlos Mastermind na wachezaji wake ni unbreakable. Hiyo bond kuvunja uwezi. Uwezi, uwezi.
Unasema kweli Carlos?
I'm telling you the truth. Hiyo bond kuvunja ni unbreakable bond. Kwa sababu I'm very flexible kwa wao.
Sawa sawa.
Tunaishi nao ni familia sisi. Tunaenda mbali. Carlos Mastermind ni yule mtu ambaye when everybody is not around, mimi nipo.
No. Sahihi, nakubali.
Kwenye shida yako, kwenye raha yako.
Upo.
Mimi nipo. Yaani utakuta kivuli changu au mimi pale nipo.
Sawa, Carlos, tumalizie na hili.
Yeah.
Hivi ni katika hawa wachezaji ambao unawasimamia, mchezaji gani ambaye bwana kibunda kiliingia sana? Tupe tu. Bwana mshi humo lilitema.
Wachezaji wangu wengi wana pesa.
Usitaki kuniambia kwamba hakuna mmoja aliyezidi katika hiyo list yote kaka.
Wachezaji wangu wengi na Mohamed is the top.
Ahmed Hussein.
Yeah.
Tayari mwandamizi wako huyo.
You know, firstborn is rich man. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana financially. Yeah.
Sawa sawa basi. Carlos, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Umetupa vitu ambavyo hatujapata sehemu yoyote ile. Tulikuwa tunasikia lakini umetuthibitishia. Sisi tunashukuru sana bwana.
PMTV is my family. Exactly.
Sawa. Huyo ni Carlos Mastermind, bila shaka umeweza kumsikia. Achana na zile story ambazo ulikuwa unazisikia kwenye mitandao, achana na yale maandiko ambayo ulikuwa ukiyasikia. Story kamili ni hii hapa kupitia PMTV, kiburudani zaidi. Na sisi tumekupa burudani ya soka ambayo umeweza kuisikia, na bila shaka Itakuwa imekusisimua kwa namna yoyote ile. Nyuma kamera ni Amani Ndimbo, nguvu kubwa kupitia PMBet. Nenda kacheze michezo ya kasino kwa spini ya shilingi 500. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz.